Kaka. Kaka. We kaka. Nakuona uko mbali kimawazo. Una shida?
Dada. Samahani. Siko vizuri kichwani. Ndio maana unaona nipo hivi.
Pole sana.
Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Teddy. Nimekuja msibani lakini nimepotea njia. Nilikuwa nahitaji msaada. Kaka.
Karibu sana. Karibu sana. Nashukuru uwepo wenu kuja hapa kuniona. Huo ndio urafiki wa kweli sasa.
Mzee Bikoko, tumekuja hapa. Sijui mlihamishia, mliona mfanyie huku msiba, maana nitegemea ungekuwa mjini. Sasa nashangaa mkahamishia huku kijijini. Lakini yote kwa yote, pole sana. Sasa unapitia wakati mgumu sana. Lakini endelea tu kujipa moyo, hii ni dunia. Sote tunapita. Unaweza kupigiwa simu kwamba kesho au leo jioni tunaondoka hivi. Unaambiwa kwamba hauko na mimi tena Klamu. Lakini ni kwa nini nasema hivyo? Ni wengi sana wamepoteza tena ndugu, sio mmoja, unakuta anapoteza ndugu watatu wanne kwa wakati mmoja, lakini hakati tamaa. Kwa nilikuwa na kuomba rafiki yangu, endelea tu kujipa moyo. Wewe ni mwanaume, uzuri tu wewe ni mwanaume, kwa jitie tu wanaume.
Sawa. Nashukuru sana pia, sababu ni wachache sana wenye kutia faraja kama ya kwako. Lakini kwa imani na maandiko matakatifu yashasema mwanadamu ataishi miaka kwenda sana 70. Kwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ameamua kufanya hivyo. Japo napitia wakati mgumu sana, lakini sina budi kuvumilia hii hali. Na imani tu ni mapito yatapita.
Kwa kina Teddy? No. Unaulizia kwa Bikoko? Ha? Ona. Kwa kina Bikoko unapita hii njia. Mbele kidogo utakuta kuna msauzi wa rangi ya damu mzee. Nyumba itakayofuata wamepiga rangi nyeupe. Itakayofuata ndio nyumba kina Bikoko, ndio pale pale.
Umesema ni ukitoka hapo hiyo nyumba ya yenye rangi nyekundu ukitoka ndio inayofuata.
Yeah.
Ah, basi asante.
Sikiliza. Narudia tena kukuelekeza kwa mara nyingine.
Ndio.
Hiyo nyumba ya bati hilo la damu sawa? Nyumba hiyo ni mzee Makoti. Ukiivuka hiyo nyumba, nyumba itakayofuata imepigwa rangi nyeupe. Itakayofuata ndio nyumba ya mzee Makoti sasa yenyewe. Kwa pale pale ndio kwa kina Bikoko.
Ah, basi sawa, asante.
Yeah.
Ah, kweli.
Asante.
Pole sana kaka. Sisi sote ni binadamu na huko ndo tunapoelekea. Hiyo ni mipango ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Alafu kaka, Chanzo ni nini kilichopelekea mpaka akafariki huyo mdogo wako?
Kabla hujamjibu huyu hapa. Mbona namuuliza sana eti chanzo nini? Wewe ni mpelelezi. Mimi mbona sijamuuliza afu mimi ni rafiki yake.
Hapana, mimi sio mpelelezi, ila nahitaji kujua.
Sawa. Sawa.
Ni kweli na nilikuwa sijawaambia kwa chanzo nini, lakini kiuhalisia walimfanyia kweli kitu cha ukatili sana, na naumia sana. Alifanyia kitu cha ukatili sana hadi iliyopelekea hadi kupoteza uhai. Nilifanya jitihada zote niangalie namna ya kumtoa ndani na kumpeleka kituo cha afya, lakini kwa bahati mbaya wakati nampeleka alifia katika mikono yangu. Kikweli umenikumbusha mbali sana, na sitaki kufikiria huko tena. Yote tisa, bado hujatambulisha nani yako.
Oh. Kumbe bado sijakwambia. Unakumbuka kipindi kile tumekaa pale kwenye mwembe? Kama unakumbuka vizuri, ndio huyo hapa nilikuwa nakuelezea kipindi kile. Kwa hiyo huyu ni kama rafiki yangu tu na yupo pale nyumbani. Kwa akaona sio mbaya akinisindikiza. Kidogo anipe company, si unajua tena?
Kweli kweli, sawa, karibu sana.
Asante. Pole sana kakaangu.
Just kama umeshika eh?
Asante.
Mko mnarekodiwa hao?
Pole sana kakaangu kwa hayo yaliyokukuta, ila sisi sote ni binadamu na huko ndo tunapoenda. Kikubwa tumuombe Mungu tu ampumzishe salama.
Amina. Basi sawa, nashukuru sana, karibuni sana, jisikie mko nyumbani.
Japo sijajua vizuri chanzo ni nini mpaka ikapelekea mauti. Klamo, we Klamo, inatosha, tuondoke.
Samani rafiki yangu. Naona tumekaa muda mrefu japo tulikuwa tunatamani tukufariji mwaka mzima, lakini huu muda unatosha sana. Lakini tutarudi kwa wakati mwingine rafiki yangu.
Sawa, lakini walau mngesubiri nikaandaa kitu.
Bikoko, nilikuwa na chochote kitu, naomba upokee kitu kidogo.
Se, shukrani sana, barikiwe sana.
Ni kidogo sana.
Pole sana kakaangu.
Asante sana, barikiweni sana.
Sasa Bikoko, ngoja tuwahi kibajaji hapo.
Naam. Basi sawa.
Lakini
Lakini nini?
au basi. Dada, samani. Nilikuwa nimesahau kama upo. Bye, tutakutana kwa wakati mwingine.
Sawa, karibuni tena.
Haya.
Basi sawa.
Kwaheri.
Sasa mimi
Haya, bye.
Haya.
siwatoi, na baki kidogo na mgeni pia.
Oh, hamna.
Haya, ubaki salama.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Ila huku ni mbali. Si nimefika hapo mbele nikasahau njia, nikaa nimepotea. Nikakutana na mkaka mmoja pale akanielekeza ndo kufika hapa. Ila nimechoka, nimezunguka we, nimezunguka.
Pole sana.
Asante, nimefika.
Pole na wewe.
Asante. Lakini kiukweli nimepata nguvu kabisa baada ya kukuona.
Kweli.
Kweli Teddy.
Mimi pia nimefurahi kukuona. Miaka mingi si unajua.
Ah, kitambo sana.
Tangu chuo.
Yaani
Ajira zenye tumekosa, tumebaki tu.
Mimi
Michael, karibu sana. Naona umeleta mgeni hapa. Mgeni karibu.
Mama, nashukuru sana. Mimi kwa jina langu naitwa Masaganya Matata kutoka pale Musoma, mtaa wa Uzunguni Butiama pale ndio ninapotokea mimi. Kwa nipende kuwakaribisha sana Musoma.
Asante.
Sasa mama, au kisha kumsikia. Nadhani umemwona mwenyewe binafsi. Kijana yuko vizuri, yuko skankaka. Si ndio? Na kingine tumekuja hapa lakini tuweze tukatoka mikono mitupu. Tukaangalia mazingira.
Aha. Si ungenywa pamoja pamoja? Maana huyu ni familia, haina shida. Basi poa, ngoja nifuate.
Sherehe ya harusi, usaliti unanukia kwenye damu na jasho la utosi.
Mungu usiniangushe mwanangu.
Nisikuangushe tena mimi.
Mwanangu nakutegemea sana.
Hivi unachokiongea unakisikia kweli?
Mimi nishakuambia.
Au wewe usiniangushe mimi? Nitakuangusha wewe.
Sawa.
Nani kakuleta hapa?
Usijali. Usijali, wewe niamini mimi.
Ah.
Yeah. Haina noma.
Sema nini?
Usijali.
Jingwa anauliza njia, Michael anajibu kwa kucheka, anasema alikuwa mashariki, kumbe
Kwa chuma nishapoa.
Sio.
magharibi ndiko
Usijali.
Asubuhi sasa usuguse.
alikolala.
Vitu vya vitengo hivi.
Haina noma.
Anashirikiana na mama
Unaanza kuonja labda
kwenye biashara inayoacha watu hoi na balaa.
Acha bwana kupa.
siku nyingi mwanangu.
Kibaya zaidi ni kile kilichota kwenye tumbo la mke wa kaka.
Au sio? Onja onja mwanangu hata kidogo.
Yaani unasema hivyo onje.
Sasa mbona unatunza tena?
Sasa natunza. Au hapa kwenu? Ah? Sikia nikwambie mama mtu. Mimi sijawahi kukosea hata siku moja. Chuma hiki hapa. Rangi nyeusi. Kitu skankaga. Au unamuonaje?
Wewe nakuaminia mwanangu.
Oh, amka. Hobi mkubwa.
Poa.
Ngoja si tuondoke bwana.
Siku yetu maskani.
Okay, haya.
Haya.
Poa.
Tangulia basi mbele.
Au sio mwanangu?
Kwa mpaka nikutoe. Ah, mkubwa.
Bye.
Ah, sema twende.
Mgeni wa Clamora na pingu mfukoni, mama anaficha unga, mkwe anaficha kitambulisho. Giza linapokutana na nuru, nani atasimama? Nyumba imekuwa jangwa, nyumba imekuwa mtego. Anayetegwa hajijui, anayetafutwa ni mama na mtafutaji ni mkwedu. Mtego wa ndani,
Tayari nimeshajiandaa.
Sawa. Nenda buchani kwa Muha, chukua kilo 1 ya nyama. Pita gegeni kwa mama Ana, chukua viungo afu aikurudi.
Sawa mama, ngoja niende.
Shikamoo mama.
Marahaba, wazima?
Wazima.
Niko kwa hawajambo.
Hawajambo.
Sawa. Karibuni.
Asante. Sasa mama, ngoja niende kwanza hivi nipeleke kwa mzigo kidogo.
Sawa.
Wewe nenda.
Unataka nisindikize?
Ah ah. Nimechoka, wewe nenda. Mama, hapa ulikuwa na wageni?
Kuna
Maana yani nilivyopaacha sio kama nilivyopakuta.
Ndiyo, kuna wageni wametoka hapa, lakini ni fundi rangi walikuwa wamekuja kutafuta kazi hapa, lakini tunaona nyumba yetu ilivyo. Kidogo nimechangana nao bei, wameamua kuondoka.
Kwa mama, hao mafundi ndio wamevuruga hivi. Kila kitu yani kiko peke yake peke yake. Wakati mimi niliacha yani nimetandika vizuri. Kweli. Na hao mafundi hao wamejua kweli kuchafua nyumba. Alafu mama, wakati tunatoka huko na Klamu, tulipokuwa tunatembea tembea, kuna vijana tumekutana nao hao. Mmoja ni mweupe, kavaa kimzula fulani hivi cheusi, afu t-shirt nyeupe kama sikosei. Mwenzake kavaa t-shirt kama vile ya kijani kijani hivi, sijui kijani kibichi, sijui kijani cha nani, rangi ya jeshi hivi. Sasa yule kijana mweusi kama vile sijawahi kumuona sehemu, ila yule mweupe yule kuna sehemu nilimuona, kama sijamfananisha, alikujaga hapa. Sasa wakati tunapishana hivi, kuna kitu alidondosha. Alipokidondosha hicho kitu, kama nikichukue ili nikuletee wewe, maana nahisi kama vile mnajuana.
Huu ni mzigo gani wamedondosha? Aliyekuwa amevaa shati jeupe na kofia mweupe ni Michael. Sasa huyu mweusi ni yule mgeni ambaye amekuja naye. Ni mzigo gani huu amedondosha? Au amejichanganya nini? Mungu wangu, hii inaweza ikawa shida kabisa. Nahisi atakuwa Michael, maana mgeni anayemsema aliyekuja kipindi yupo alikuwa Michael.
Yaani huyu mama huyu anafikiri michezo yake yote sijui. Namsikitikia sana. Angejua kila kitu nimeshakijua. Na hapa siku si nyingi anaingia kwenye 18 zangu. I see.
Maua, ni kitu gani wamedondosha? Wamedondosha pesa, wamedondosha nini?
Chapo.
Mwana kaleta ua, akadhani ni pambo la sebule, kumbe ni jicho la mwewe linalochungulia siri za kule. Clamor amefungua mlango, kaingiza sheria ndani ya nyumba. Hajui mama na giza lililofichwa kwenye chumba. Mgeni anacheka na watu huku akisoma alama za vidole.
Chakula mezani ni tamu, lakini harufu ya pingu inanukia pole pole. Sauti ya mahaba yenye tahadhari. Nyumba imekuwa mtego, anayetegwa hajijui, anayetafutwa ni mama na mtafutaji ni mkwe adui. Mtego wa ndani, siri imevaa sherehe ya harusi, usaliti unanukia kwenye damu na jasho la utosi. Mdogo naye kaja mjini, anataja mitaa ya kusadikika. Jingwa anauliza njia, Maiko anajibu kwa kucheka. Anasema alikuwa mashariki, kumbe magharibi ndiko alikolala. Anashirikiana na mama kwenye biashara inayowaacha watu hoi na balaa. Kibaya zaidi ni kile kilichota kwenye tumbo la mke wa kaka. Anasifu mimba ni yako Jingwa, kumbe Michael ndiye chanzo cha mashaka. Mbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo, Michael anabomoa msingi wa kaka. Mgeni wa Clamora na pingu mfukoni, mama anaficha unga, mkwe anaficha kitambulisho. Giza